Mwaka wa 538 watu wa Mungu wakaingia kwenye mateso hadi mwaka 1798.
Na nane.
Sasa angalia haya mambo yalivyo makubwa. Hii pembe kwenye Danieli tumeelezwa ni pembe ndogo, lakini kwenye Ufunuo tunaelezwa jambo jingine zito. Jambo jingine nini?
Zito.
Zito. Kwa sababu gani? Kitabu cha Ufunuo. Sogea kitabu cha Ufunuo, halafu baada ya hapo tunakaribisha maswali.
Nipo hapo.
Kitabu cha Ufunuo, hii pembe ndogo, hii mamlaka hapa imeonyesha kama pembe ndogo. Kwenye kitabu cha Ufunuo tunaelezwa picha nyingine tena, picha nyingine ambayo ikielezea kitu kile kile.
Tena.
Kwanza anza na kitabu cha Ufunuo 1:1 mstari wa kwanza hadi wa tatu, ili mtu wa Mungu nifuatilie polepole, uelewe, ujiponye wewe na familia yako, ungana na watu wa Mungu kupeleka ujumbe wa mwisho, ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu, ili Yesu arudi. Endelea mstari wa Ufunuo 1 mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Kisha nikaona mnyama kutoka katika bahari.
Anza Ufunuo 1 msomaji.
Kisha nikaona mnyama kutoka katika bahari.
Anza Ufunuo 1 mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Moja, neno linasema ufunuo wa Yesu Kristo
Linasemaje? Kwanza ni ufunuo wa Yesu Kristo amepewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake
aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo kwamba ambayo hayana budi kutukuwapo upesi,
mambo ambayo kwamba hayana budi kuwapo upesi.
naye akatuma kwa mkono wa
Yesu huu ufunuo akautuma kwa mkono wa nani?
malaika
Akampelekea nani?
Yohana aliyeshuhudia neno la Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, yaani
Ndiyo, endelea. Ndiyo, endelea. Ndiyo, kimbia msomaji.
aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Heri asomaye,
Angalia, heri asomaye, heri asomaye na wale wanaosikia maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati Rudia mstari wa tatu, watu hawajaelewa vizuri, watu wa Mungu tukazie.
heri asomaye na wao wasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu, u karibu. Heri asomaye
Heri asomaye
na wao wasikiao maneno ya unabii wa kitabu hiki
na wale wanaosikia maneno ya unabii wa kitabu cha Ufunuo. Kwanza nitulie, watu wa Mungu, Mungu ametangaza baraka, amesema heri kwa wale wanaosikia maneno ya kitabu cha Ufunuo na wale wanaosoma maneno ya kitabu cha nini?
Cha Ufunuo
Halafu anasema kwamba na kuyashika yaliyoandikwa Sasa angalia, angalia, na waeleza kama ambacho nimeeleza kwenye kitabu cha Danieli.
humo.
Angalia kwenye kanisa ambalo unahudhuria. Je, kitabu cha Ufunuo unafundishwa? Maana asiyesoma anaole. Maana kinyume cha heri ni nini?
Ni onyo.
Kitabu kinyume cha heri ni nini?
Ni onyo.
Ni ole au ni onyo.
Ole.
Kinyume cha heri ni onyo au ni ole. Maana yake kwamba wasiojifunza kitabu cha Ufunuo, Mungu anawatangazia ole. Mungu anawatangazia nini?
Ole.
Maana hawatazijua siri zilizomo humo kuhusiana na siku za mwisho, ili watu wa Mungu waokolewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kitabu cha Ufunuo tunaambiwa kwamba tuna heri tunapokisoma. Tuna nini wapendwa?
Heri.
Tuna heri tunapokisoma. Mtumishi Amos, na kuomba kidogo. Wapendwa, tunaambiwa kwamba tuna heri kitabu cha Ufunuo tunapokisoma, na sisi tutatoa ushahidi wa vitabu viseme. Watu wa Mungu, tumeelezwa ya kwamba kumbe tuna heri tunaposoma na kusikia kitabu cha maneno ya unabii wa kitabu cha Ufunuo, tuna heri. Kwa hiyo wewe uliyeketi kusikiliza una heri, si ndivyo? Umebarikiwa. Wewe unayesoma umebarikiwa, lakini ambaye hasomi tunaambiwa kwamba ana ole. Tumishi, karibu. Naomba hiyo Ijumaa kusimamia nayo utaisoma kwenye Ufunuo 13 na maelezo yake ya kukazia. Wapendwa, angalia, kumbe ana heri anayesoma hichi kitabu. Sasa twende kitabu cha Ufunuo sura yake ya 14. Angalia kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wake wa 9 hadi wa 12. Tunaelezwa ya kwamba kuna unabii unaelezwa pale na ni ujumbe wa mwisho ukionekana unahubiriwa na malaika. Tena anaonekana ni malaika wa watatu baada ya malaika wa kwanza, wa pili na watatu, kwamba baada ya huo ujumbe Yesu ataonekana mawinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu ujumbe tunaohubiri, mtu wa Mungu, sio kwamba utaendelea tu kuusikia. Mungu anaenda kuukata. Mungu anaenda kufanyaje?
Kuukata.
Mungu anapoenda kuukata tayari anamtuma mwanaye. Anamtuma nini?
Mwana wake mkuu.
Na kabla ya kumtuma mwanaye, wale waliokaidi Ataonyesha yanaitwa mapigo saba. Mapigo mangapi?
7.
Sasa kabla ya hayo Mungu ametoa onyo. Sasa angalia mtu wa Mungu, tumeambiwa kwamba tuna heri tunaposoma maneno ya kitabu cha Ufunuo. Sasa soma Ufunuo 14 mstari wake wa 9 hadi wa 12.
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu,
Alafu na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu,
mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama
mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake,
na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye
ndiyo ndiyo ndiyo, yeye naye atakayemsujudia mnyama na sanamu yake na kupokea chapa yake, ndiyo
atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu
huyo atateswa vikali sana na Mungu atakayejaribu kufanya hivyo. Ndiyo,
iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti
ndiyo, ndiyo, huyo mtu atakayejaribu kumsujudia mnyama na sanamu yake atateswa kwa moto na kiberiti.
mbele ya malaika watakatifu na mbele za Mwana Kondoo, na moshi wa maumivu yao
Ndiyo, ndiyo, yule ambaye atadiriki kumsujudia na moshi wa maumivu yao.
hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila ipokee chapa ya jina lake.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Hapa ndipo penye subira
Wapendwa, tunaelezwa hapa ndipo penye subira.
ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Ndiyo, ndiyo. Na wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba kwenye subira ya watakatifu, kwanza tunaelezwa watakatifu ni wale wanaoshika amri za Mungu na imani ya nani?
Ya Yesu,
Swala la kuwa mtakatifu sio swala la kukaa kikao. Tunakaa kikao eti tukupitishe wewe mtakatifu. Hapana, utakatifu ni kushika amri za Mungu na kuwa na imani ya nani?
ya Yesu.
Amri za Mungu zile 10 na kuwa na imani ya Yesu. Yesu aliamini ya kwamba Mungu ni baba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na sisi tunapoamini ya kwamba Mungu alimtuma mwanaye Yesu Kristo, ya kwamba ndiye baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, na sisi tunapokea uzima wa nini?
Wa milele.
Wa milele. Sasa angalia huyu mnyama ambaye tumeambiwa tusimsujudie na wala sanamu yake na tusipokee chapa yake, na Mungu amesema atatoa adhabu ambayo hajawahi kuitoa. Unajua alichokifanya kipindi cha Sodoma na Gomora cha mtoto, alichokifanya wakati wa Nuhu ni cha mtoto, anachokifanya wakati huu kwa wale watakaomsujudia mnyama na sanamu yake hakijawahi kutolewa. Ni ghadhabu ya Mungu ambayo haijachanganywa na maji. Yaani maana yake kwamba ndani yake hakuna rehema. Mungu kipindi cha Nuhu aliadhibu akaachia rehema. Kipindi cha Sodoma na Gomora aliadhibu akaachia rehema. Wakati huu rehema itakuwa imefungwa na wale watakaokuwa wamediriki kumsujudia mnyama na sanamu yake na kupokea chapa yake, kwa kweli hawatakuwa na pa kuponyokea, hawatapona. Muda wa kujiponya ni sasa. Ndiyo maana Mungu anatuma ujumbe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo maana Mungu anatuma ujumbe. Kwa hiyo Mungu hawezi akawaadhibu watoto wake wanadamu ambao hatawaadhibu. Mungu hatawaadhibu pasipo kuwafunulia, si ndio watu wa Mungu?
Naam.
Mungu hatawaadhibu bila kuwafanyeje?
Kuwafunulia.
Amos 3:7. Amos 3:7. Kwa hiyo lazima waeleze kwamba huyu mnyama ni nani na sanamu yake ni nini na chapa yake ni nini, ili anapokuadhibu akuadhibu kwa haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini angalia, Mungu anapotoa huu ujumbe anahitaji watu wake wajitoe, waokolewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ndio maana Mungu anatuma injili ya wokovu, inaruka katikati ya mbingu. Watu wa Mungu hatutaona siku moja malaika anapita hapa, lakini malaika ni vielelezo vya wajumbe wa Mungu wanaofanya kazi pamoja na malaika wa mbinguni. Wajumbe wa Mungu wanadamu ndio watakaozungumza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wanadamu waliopokea huu ujumbe na kuuamini na kuishi ndio watakaozungumzwa, wanafananishwa na malaika. Kwa hiyo huu ujumbe unaenda dunia nzima, na leo kuna watu wanatufuatilia katika mtandao wa YouTube. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingia kwenye YouTube, andika Nitume Mimi TV, mahubiri haya utayapata. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utayapata na ujumbe unaenda kwa kasi.
Watu wa Mungu waokolewe. Mungu ni mwenye upendo. Lazima sasa tumwelewe huyu mnyama ambaye tumeonywa tusimsujudie. Sasa kitabu cha Ufunuo sura ya 13. Huyu mnyama ambaye tunaonywa kwamba tusimsujudie ameelezwa kwenye kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa kwanza hadi wa 10. Mstari wa kwanza hadi wa ngapi?
Wa 10.
Sasa lazima tumfahamu huyu mnyama kwa ushahidi wa maandiko. Hatuweki maneno yetu, tunaweka ushahidi, maana Mungu ametoa nuru watu wake wasipotee. Nenda msomaji.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari
Kisha nabii Yohana aliona mnyama akitoka katika bahari.
mwenye pembe 10
Tumejifunza habari ya bahari ni watu wengi, Isaya 17 mstari wa 12, na mnyama ni ufalme. Kumbe huu ni ufalme ulikuwa unatoka kwenye jamii au kwenye jumuiya ya watu wengi. Huu ufalme au huyu mnyama alikuwa na pembe ngapi?
10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10,
Ndiyo. Na vichwa vingapi? Ndiyo. Ndiyo. Kwamba kwenye vilemba, kwenye pembe zake alikuwa na taji 10. Ndiyo.
na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Ndiyo. Alikuwa na majina ya makufuru, tutaelewa maana ya makufuru. Ndiyo.
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Ndiyo. Alikuwa mfano wa nini? Ndiyo. Ndiyo, miguu yake. Ndiyo. Kinywa chake kama kinywa cha simba.
Yule joka akampa nguvu zake.
Yule joka, kwamba kumbe yule joka ni nani kwanza tumjue? Ufunuo 12 mstari wa 9.
Neno linasema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi
Ndiyo. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na nani?
na Shetani,
Kwa hiyo kumbe shetani yeye joka ndiye anaipatia hii mamlaka au huu ufalme, anaipatia nini kwanza?
nguvu na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi
Nguvu na nini na nini? Kwa hiyo hii mamlaka imepata kiti kutoka kwa nani?
kwa joka, kwa joka, kwa joka.
Na uwezo imetoka kwa nani? Na mamlaka imetoka kwa nani? Sasa fuatilia vizuri. Ndiyo, endelea.
Nikaona kimoja cha vichwa vyake
Nabii aliona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona.
kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona.
Endelea mpaka mstari wa 5.
Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule, yote ikamstaajabia mnyama yule, yote ikamstaajabia mnyama yule.
Dunia, dunia, endelea, endelea msomaji.
Wakamsujudu yule joka kwa sababu walimpa huyo mnyama uwezo wake, nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu?
Ndiyo, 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 ndiyo.
Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
Kumbe hii mamlaka iko kwenye vita. Tuliona huku ilifanya vita na watakatifu, lakini inapofanya vita na watakatifu inafanya pia vita na falme za dunia. Maana iling'oa wafalme wangapi?
Watatu, watatu.
Wafalme wangapi? Sasa angalia, ndiyo, endelea.
Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42, 42, 42
Ndiyo, ndiyo, ya makufuru, ndiyo. Miezi mingapi? Miezi mingapi? Mwezi kibiblia una siku 30. Miezi 42 ni sawa na siku ngapi? 1260, yaani 30 mara 42 au 42 mara 30 unapata 1200 na ngapi?
na 60
Na huku kwenye Danieli 7 kwenye hii pembe ndogo ambayo tumeona kwamba ilikuwa ni mamlaka ya upapa, ilitesa watakatifu kwa muda wa miaka 1200 na ngapi?
na 60
Kwa hiyo kumbe pembe ndogo kwenye Danieli 7 hapa inafananishwa mnyama mfano wa chui, miguu ya dubu, kinywa cha simba. Maana yake kwamba wanyama wa kwenye Danieli 7 tuliowaona kwamba kuanza na Babeli, Wamedi na Wajemi, Wayunani na dola ya Kirumi ya Kikaisari, tabia zote hizi kumbe zilikuja kuunganishwa katika mamlaka ya mwisho, katika utawala wa mwisho ambao tunaishi leo, ambao leo tunaona kwamba bado tuko chini ya utawala wa dola ya Kirumi, lakini Rumi ikitawala upande wa dini na nini na serikali, maandiko yanatueleza.
na serikali
Kwa hiyo maana kwamba tabia zote za Wababeli utazikuta hapa, tabia zote za Wamedi na Wajemi utazikuta hapa, tabia za Wayunani utazikuta hapa, tabia za dola ya Kirumi utazikuta hapa. Wababeli waliabudu masanamu, ndiyo maana Nebukadneza alichonga nini?
sanamu
Ukikuta hapa Wamedi na Wajemi walikuwa na sheria kandamizi zisizobadilika. Ukisoma Danieli 6, sheria kandamizi zote ziko wapi?
hapo.
Ukiangalia Wayunani walikuwa ni watu wasio na kiasi, walikula yani pasipo kiasi. Ndio maana leo watu wanaambiwa kunywa kidogo usifanyeje, kunywa kidogo usifanyeje.
Usilewe, usilewe.
Hilo fungu kwenye Biblia halimo. Mungu amepiga marufuku ulevi. Mungu amepiga marufuku nini? Na anasema walevi wote hawataenda wapi?
Ulewe mbinguni.
Mpaka waache ulevi. Lakini dola ya Kirumi wao waliabudu jua, waliabudu nini?
Naam. Jua,
Lakini hiyo mamlaka imechukua ibada ya dola ya Kirumi, leo watu wanaabudu nini?
jua.
Sasa kuna Biblia hapa tunahitaji kuthibitisha. Je, ni kweli hii mamlaka ni mamlaka ya upapa au Biblia inasema nini? Kuna Biblia hapa ya Agano Jipya, tafsiri ya Padri Marko Mihayo. Yeye alikuwa ni askofu wa pale jimbo Katoliki pale Tabora. Sasa kuna Biblia hapa anahitaji kutueleza, maana vitabu hivi hata ndugu zetu wa Katoliki wanavyo, na hiki kitabu tunatoa ushahidi ni cha kwao. Sasa sikiliza, wanaelezaje juu ya habari ya Ufunuo 13 na maelezo yake? Hebu msomaji, sio jana, mtumishi Amos. Mtumishi Amos, tusomee. Sasa sikiliza, ili tuthibitishe ambacho tumetoka nacho kule, tuthibitishe hii Biblia. Hebu nisome kwa nje mtumishi, isome inasemaje hiyo Biblia kwanza.
Biblia Takatifu, Agano Jipya, na anasema The New Testament in Kiswahili with Catholic Notes na Marko Mihayo, askofu wa Tabora.
Ndio. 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 Askofu wa Tabora. Sasa sikiliza vizuri kwamba usiseme hawa wahubiri walikuwa na maneno yao, tunatoa ushahidi, na watu wa Mungu daima watakuwa na ukweli, maana ukweli ndio unaokoa watu wa Mungu wajiponye. Sasa tusome Ufunuo 13 pale
Ufunuo 13 aya ya kwanza inasema, kisha nikaona mnyama mmoja akitoka baharini, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na kila pembe ilikuwa na taji.
inasemaje? Ndio. Alikuwa ndio, na kila pembe ilikuwa na taji.
Jina la kashfa lilikuwa limeandikwa juu ya vichwa hivyo.
Jina la kashfa au jina la makufuri ilikuwa imeandikwa juu ya vichwa hivyo.
Mnyama huyo niliyemuona alikuwa kama chui, miguu yake ilikuwa ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Mnyama huyo niliyemuona alikuwa kama chui. Ndio, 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 kama kinywa cha simba. Ndio.
Lile joka likampa huyo mnyama nguvu yake, kiti chake cha enzi na uwezo mkuu.
Lile joka likampa huyo mnyama nguvu yake. Ndio, ndio,
Kichwa kimojawapo cha huyo mnyama kilionekana kana kwamba kilikwisha jeruhiwa vibaya sana.
ndio, ndio, ndio. Twende kwenye ufafanuzi pale chini.
Ufafanuzi unasema Ufunuo 13 aya ya kwanza, mnyama huyo baharini, mnyama huyo baharini ni utawala wa Waroma, wa Waroma.
Ndio. Mnyama huyo anayetoka baharini, ndio, ni utawala wa nani? Hapa hatuongezi, hatupunguzi, ndio ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio ukweli. Endelea msomaji.
Fafanuzi ya Ufunuo 13 aya ya pili, mnyama
Ndio, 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 ndio.
huyo hupata nguvu yake kwa shetani, kwa shetani, shetani.
Kwa nani? Maana tumesema joka ni nani? Ufunuo 12:9, endelea ufafanuzi. Ndio,
Ufunuo 12
endelea tu.
anasema
Ndio,
mnyama wa baharini ni utawala wa Waroma.
ndio, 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 endelea.
Mnyama huyo hupata nguvu yake kwa shetani.
Asante sana. Kwa hiyo kumbe hii mamlaka, maandiko yako wazi kwamba ni mamlaka ya nini? Ya upapa. Sasa kwa nini watu wameonywa wasiisujudie? Kwa nini watu wameonywa wasiisujudie? Na kuisujudia ni kwa namna gani? Kwanza tunaambiwa hii mamlaka, tunaambiwa kwamba kwenye vichwa vyake, unajua vichwa vinawakilisha viongozi. Kiongozi anawakilisha na nini? Na kichwa.
Kichwa
Alikuwa na majina ya manini? Ya makufuru.
makufuru.
Lazima tuelewe kukufuru ni kufanyaje. Ndio, kukufuru ni kufanyaje, tuelewe ili tupate ushahidi zaidi. Kitabu kile cha Marko 2, Marko 2 anza na mstari wake wa 4. Tunaona hapo kwenye Marko 2 Yesu aliletewa mtu aliyepooza kwenye nyumba iliyobanana, wakatoboa dari, wakamshusha, Yesu akamponya na akamwambia umesamehewa dhambi zako. Anza mstari wake wa 4.
Na walipokuwa hawawezi kumkaribia,
Marko 2 anza mstari wa 4, endelea msomaji.
na walipokuwa hawawezi kumkaribia, Kwa sababu ya makutano walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza.
Ndio. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro aliyolilalia. Ndiyo.
Na naye Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza,
Na Yesu, naye Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu.
mwanangu, umesamehewa dhambi
Yesu akamwambia, mwanangu, umesamehewa dhambi.
zako.
Kumbuka Yesu alikuwa ni mwana wa nani wapendwa?
Wa Mungu,
Japo alivaa binadamu wetu, lakini bado asili yake ya uungu haikukoma. Yeye alikuwa na mamlaka ya kusamehe nini?
dhambi
Dhambi. Akamwambia, mwanangu, umesamehewa dhambi.
zako.
Sasa angalia hapo chini,
Na baadhi ya waandishi walikuwako huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi,
baadhi ya waandishi walikuwako huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona Yesu anasema amemsamehe mtu wa endelea, mbona huyu anasema hivi,
anakufuru?
anakufuru.
Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu?
Ndio, ndio. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua, hebu teremka hapo chini kwanza mpaka hapo tutoe ufafanuzi. Endelea, Yesu aliwaambiaje?
Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu?
Ndio, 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 ndio,
Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza umesamehewa dhambi, au kusema ondoka ujitwike godoro lako uende?
ndio, ndio.
Lakini mpate kujua kwamba
Yesu akawaambia mpate kujua ya kwamba Yesu Kristo anayo amri duniani ya kusamehe dhambi.
Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi.
Unajua Wayahudi walimchukulia Yesu kama mwanadamu wa kawaida. Kwa kweli, kwa mwanadamu wa kawaida aliyezaliwa na mwanamke, yeye anapochukua mamlaka ya kusamehe dhambi, maana mamlaka ya kusamehe dhambi ni mamlaka ya Mungu na amempatia mwanaye peke yake. Hata malaika hawana uwezo wa kusamehe dhambi. Sasa mwanadamu anaposamehe dhambi, kibiblia hilo linaitwa ni nini? Kufuru. Kufuru. Leo katika hii mamlaka, vichwa au viongozi si wanasamehe dhambi? Wanasamehe dhambi.
Ndiyo.
Watu si wanaenda kuungama?
Ndiyo.
Wanaenda kuungama. Huu ndio ukweli usiofichika. Sasa kibiblia Biblia inasema hayo ni makufuru. Ndio maana kwenye vichwa vyake alikuwa na majina ya nini?
Ya makufuru.
Ya makufuru. Hata malaika wa mbinguni hawapaswi kusujudiwa. Hebu kwanza tuone malaika Gabrieli alimwambiaje Yohana? Ufunuo 19 mstari wake wa 10.
19
Mstari wake wa 10. Yohana alipotaka kumsujudia malaika Gabrieli, malaika Gabrieli alimkataza, akamwambiaje?
10. Nami nikaanguka mbele ya miguu yake
Yohana alianguka mbele ya malaika Gabrieli alipokuwa anamuonyesha maono ya Ufunuo ya kitabu cha Ufunuo, ndiyo, ili amsujudie.
ili nimsujudie. Akaniambia, angalia,
Akamwambia, malaika akamuinua akamwambia, angalia, usifanye hivi, acha kabisa.
usifanye hivi. Mimi ni mgeni wako,
Akamwambia, mimi tu ni ndugu, ndio,
ni mgeni wako na ndugu zako
ni mjoli na ndugu, ni mjoli wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu, msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya nini?
walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii wa unabii.
Wapendwa, malaika anamwambia, akamuinua, anamwambia, usifanye hivi, msujudie nani?
Mungu,
Maana anayepaswa kusujudiwa ni nani?
Mungu.
Mimi mwanadamu, usifanye hivi. Leo kwa nini wanadamu wanasujudiwa?
Makufuru
Makufuru yanaitwa makufuru. Lakini pia hata mabinti zake, makanisa ambayo yamekubaliana na mafundisho yake, leo wanasema wanawaongoza watu kwenye sala ya toba. Kwenye sala ya nini?
Ya toba
Hapana. Toba, wewe kama umemkosea mtu fulani, mfate ukamwombe msamaha. Ukishamaliza kumwomba msamaha, rudi kwa Mungu. Rudi kwa nani?
kwa Mungu, kwa Mungu.
Rudi kwa nani? Piga magoti ndani ya nyumba yako, mahali popote ukiwa peke yako, mweleze Mungu akusamehe, sio kwenda kwa kiongozi wa dini. Wewe leo ukija kwangu unasema kwamba unataka nikuongoze sala ya toba, upige magoti mbele yangu. Hapana, siwezi. Hilo ni kufuru. Hilo ni nini? Kufuru. Ni kuchukua nafasi ya Mungu. Leo watu wamepiga magoti mbele ya viongozi wao wakiomba msamaha. Nisamehe kiongozi, nilitenda dhambi hii na hii, mimi sijui nifanyeje. Wapendwa, hayo mweleze Mungu. Tunaye mwombezi mmoja kwa Baba, Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kufuru jingine tunaona kwamba ni kusamehe dhambi. Lakini jingine ukija kusoma vizuri, kufuru jingine, kitabu cha Injili ya Yohana 10 mstari wake wa 30 hadi, hebu teremka anzia 30 pale, kufuru jingine.
Kufuru jingine. Ndio, endelea.
Mimi na Baba tu mmoja,
Yesu alisema yeye na baba yake wana umoja. Tulifundisha habari ya umoja wa Yesu na baba yake ni kwa njia ya ushirika wa Roho. Baba alimpatia mwanaye Roho, ndio maana wana umoja. Ndio, ndio.
mimi na Baba tu mmoja. Basi Wayahudi wakaokota mawe ili wampige.
Wakataka kufanyeje? Ehe.
Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba.
Yesu akawajibu, ndio, ndio,
Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe?
ndio, ndio. Ehe, wanasemaje?
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu.
Wayahudi wakamjibu, ndio. Ehe, bali kwa kufanyeje? Ehe, ndio, wewe uliye mwanadamu, ndio. Kwa hiyo mwanadamu anapojifanya yeye ni Mungu ni nini?
Ni makufuru.
Sasa Yesu hakuwa mwanadamu wa kawaida. Wayahudi hawakumuelewa maskini, na waliowapoteza ni viongozi wa dini. Yesu ana heshima, amepewa mamlaka yote na baba yake, anapaswa kusujudiwa, anapaswa kusujudiwa, anapaswa kupewa heshima kama inayomwendea baba yake, maana yeye ni mwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila mwanadamu wa kawaida, mimi na wewe, tunapochukua nafasi ya kujiita Mungu, hilo ni nini?
Kufuru, kufuru.
Hilo ni nini? Sasa angalia kufuru iliyofanywa sasa na hawa viongozi katika huu mfumo, wamejiita Mungu. Wamejiita nini?
Mungu, Mungu.
Wamejiita nini? Wanatumia majina ya Mungu, wanajiita wao. Kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo. Hebu kwanza kitabu cha Mathayo.
Mathayo.
Hebu kwanza tuanze kwanza na kitabu cha Yohana Injili.
Naam.
Yohana Injili 17 mstari wa 11.
Ndio. 17:11.
Ndiyo, kwamba kumbe mwanadamu kujiita Mungu hilo ni nini?
Kufuru, kufuru.
Hilo ni nini? Endelea msomaji.
17:11.
Ndiyo.
Neno la Bwana linasema, wala mimi simo tena ulimwenguni,
Ndiyo. Yesu alisema wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni.
lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako,
Yesu alikuwa ameinua macho yake juu kwenye Ufunuo, kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 17, ameinua macho yake juu, anazungumza na baba yake, anasema nami naja kwako, nami naja kwako.
nami naja kwako, Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu
Nani? Nani? Wapendwa, Baba Mtakatifu ni Mungu wa wapi?
wa mbinguni, wa mbinguni.
Ni Mungu wa wapi? Mwanadamu yeyote leo duniani akijiita Baba Mtakatifu, Biblia inasemaje? Ni nini hayo?
Ni makufuru.
Ni makufuru. Sasa hivi hapa duniani Baba Mtakatifu anaitwa yuko wapi?
Vatikani.
Si yuko Vatican? Kwani ni uongo?
Ni ukweli, ndio.
Ni ukweli. Na kwa kusema hivyo sisi ni nini? Ni makufuru. Ni nini wapendwa?
Bwana makufuru.
Ni makufuru, tusifanye hivyo. Kwa hiyo Baba yetu mtakatifu yuko wapi wapendwa?
Mbinguni,
Yesu alikuwa ameelekeza macho yake mbinguni, alikuwa hajaelekeza macho yake Vatican, si ndivyo?
ndiyo, mbinguni,
Alikuwa ameelekeza macho yake wapi? Kwa Baba Mtakatifu yuko wapi wapendwa?
mbinguni.
Ndiyo. Hebu angalia kitabu cha Mathayo 23 mstari wa 9.
23:9.
Ndiyo, kutumia jina la Mungu kujiita mwanadamu ni kufuru. 23:9.
Wala msimuite mtu baba duniani,
Yesu alisema tusimwite mtu yeyote baba hapa duniani kwa mambo ya kidini. Ndiyo, maana baba yetu ni mmoja tu aliye wa mbinguni.
maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen,
Wapendwa, hatupaswi kumwita mtu baba kwenye mambo ya kidini kwamba baba mchungaji, baba mtakatifu. Biblia inasema ni makufuru, na wewe unayefanya hivyo utahukumiwa. Lakini tuna baba zetu wa kimwili, si ndivyo?
amen.
Hao tunapaswa kuwaita baba waliotuzaa, si ndivyo?
Ndiyo, ndiyo.
Kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 9. Kwa hiyo kiroho hakuna baba mtakatifu, hakuna mtu ambaye anaitwa baba mchungaji.
Ibrania
Hao watu wamechukua majina ya baba wetu wa mbinguni. Mimi leo ukiniita baba mchungaji nakataa, maana hilo ni jina la Mungu, ni cheo cha Mungu, nitakuwa nimefanya makufuru. Biblia inakataa. Kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 9.
12:9 neno linasema ndiyo, na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi, nasi tukawastahi.
Ndiyo. Ninasemaje? Ndiyo. Naam. Pamoja na hayo, tulikuwa na baba zetu wa kimwili waliotuonya nasi tukawaheshimu.
Basi si afadhali sana kujitia chini ya Baba wa roho?
Basi si afadhali sana?
Je, si afadhali sana?
Kujitia chini ya Baba na roho zetu
Si afadhali sana tujitie chini ya Baba wa roho zetu na kuishi na Baba wa roho zetu yuko wapi wapendwa?
na kuishi mbinguni.
Mbinguni. Lakini tuna baba zetu wa kimwili, tunapaswa kuwaheshimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapaswa kuwaita baba waliotuzaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati mwingine wanaotuzidi umri ambao tunawapatia heshima kama baba zetu wa kimwili, lakini kwa habari za kiroho tuna baba mmoja tu wa watu wapendwa.
Wa mbinguni.
Lakini mwanadamu anapojiita baba, Biblia imesema nini?
Makufuru.
Kwa hiyo tumeelezwa kumbe huyu mnyama wa Ufunuo 13 mstari wa kwanza hadi wa 10 ni mamlaka ya upapa. Biblia imethibitisha na vitabu vya Kikatoliki vimethibitisha. Kwa hiyo ukija kuambiwa kwamba Biblia imesema tusimsujudie mnyama na sanamu yake na tusipokee chapa yake, kumbe huyu mnyama ana chapa, kumbe huyu mnyama ana sanamu. Kwa hiyo kumsujudia mnyama sio kwamba mpaka uingie kwenye nyumba ya ibada. Unaona, ni hali ya kutii mafundisho yake na kuyaheshimu kana kwamba yametoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa mfano, tumesema ibada ya siku ya kwanza ya juma imeanzishwa ni mamlaka, si ndivyo?
Naam.
Kwa hiyo wewe leo unapopuuza sabato ya siku ya saba ya juma na unaabudu siku ya kwanza au siku nyingine yoyote ya juma tofauti na siku ya saba, maana yake wewe unayempatia heshima ni nani? Ni mnyama. Maana yake kwamba wewe heshima yako unaielekeza kwake, japokuwa huingii kwenye nyumba ya ibada ya hiyo mfumo. Kwa kumsujudia ni kutii maelekezo yake. Kwa kumsujudia Mungu kunaanzia moyoni. Unaweza kumsujudia Mungu hata ukiwa chini ya kivuli, hata ukiwa ndani ya nyumba yako, maana unatii maelekezo yake.
Yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini tunaambiwa kwamba watu wasisujudie pia sanamu yake. Kumbe huyu mnyama ana sanamu, ana sanamu.
Yake. Yake.
Ili tuelewe sanamu ya mnyama, si lazima tujue kwanza mwenye sanamu, si ndio?
Ndiyo.
Ili wewe ujue sanamu ya ng'ombe, si lazima umjue ng'ombe kwanza.
Ng'ombe.
Ili ukiona kwamba utasema kwamba hii ni sanamu ya nani, maana unamjua ng'ombe alivyo.
Ya ng'ombe. Naam.
Kumbe ili tuelewe sanamu ya mnyama, lazima tumjue mnyama mwenyewe. Tumeona kwamba mnyama au mamlaka ya upapa ni dini kuongoza serikali, ni dini kuongoza nini?
Serikali.
Na kipindi cha miaka 1260 dini ilitawala serikali na ilitumia serikali kuwatesa watu wa Mungu, kuwatesa watu wa nini?
Watu wa Mungu.
Sasa na siku za mwisho tunaambiwa kuna sanamu ya mnyama. Kwa hiyo sanamu ya mnyama lazima ifanane na nani?
Na mnyama.
Lazima ifanane na nani?
Na mnyama.
Sasa angalia, ili kusudi tuelewe sanamu ya mnyama, kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 11, tukimbie.
13:11.
Nenda mpaka mstari wa 15.
Kisha nikaona mnyama mwingine.
Yohana aliona tena mnyama mwingine baada ya mnyama wa kwanza, mfano wa chui, miguu ya dubu, kichwa na vichwa saba, kinywa cha simba. Baada ya huyu mnyama ambaye ni mamlaka ya upapa, aliona mnyama wa pili. Ndiyo,
Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka.
ndiyo, ndiyo, alikuwa na pembe mbili, mfano mwana kondoo, akanena kama joka. Angalia, wakati hii mamlaka tunaambiwa kwamba ilipata jeraha la mauti, na huu ulikuwa ni mwaka 1798. Wakati huu tunaeleza kuna mnyama mwingine alikuwa anatoka kwenye nini? Kwenye nchi.
Kwenye nchi
Nchi ni eneo ambalo halina watu, bahari ni eneo ambalo lina watu wengi, nchi kavu, nchi ni eneo ambalo halina watu wengi, na mnyama ni ufalme.
wengi
Lakini huyu mnyama alikuwa na pembe mbili, mfano wa mwana nini?
kondoo,
Maana yake lilikuwa ni taifa ambalo lilikuwa linainuka hiyo miaka, lakini likiwa na sera za mwana kondoo. Mwana kondoo ni nani?
Yesu
Ni Yesu. Kitabu cha Injili ya Yohana 1 mstari wa 29, Yesu ni mwana kondoo wa Mungu. Kwa hiyo maana yake hili taifa lilikuwa na sera kama lilikuwa na tabia ya Yesu. Unajua Yesu alitofautisha dini na serikali, alitofautisha dini na nini?
na serikali
Kwamba mamlaka za dini zijitegemee na mamlaka za serikali zifanyeje?
zijitegemee.
Zijitegemee, kusiwepo muungano. Hili taifa ambalo lilikuwa ni hii sura katika hii miaka tunalikuta kule magharibi, nalo ni taifa la Amerika. Bwana Yesu asifiwe. Taifa la Amerika lilipoinuka miaka ile 1776, hili taifa lilipoinuka lilikuwa na mfano wa mwana kondoo.
Amina.
Lilikuwa na mfano wa nini?
Kwa mwana kondoo na serikali
Lilitofautisha dini na nini? Na serikali. Taifa hili la Amerika mwaka wake wa 1783, hili taifa baada ya kupata uhuru, mataifa mengine yalianza kutambua uhuru wake, na mwaka 1787 Hili taifa likatengeneza katiba, likatengeneza nini?
Katiba
Katiba yake ilitofautisha dini na nini?
na serikali,
Kuna kipengele kwenye taifa la Amerika kinaitwa Johnson Amendment ambacho kinatenganisha dini na nini?
na serikali
Lakini hili taifa tunaambiwa kwamba baadaye litanena kama nani?
kama joka, kama joka,
Litanena kama nani? Maana yake litatupilia mbali sera zake za Uprotestanti na jamhuri, badala yake litatumia uwezo wa mnyama huyu wa kwanza. Soma fungu la pili.
naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye afanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona.
Ndiyo, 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 ndiyo. Angalia huu nabii umetimia leo. Leo tunavyoongea kwamba taifa hili limetumia uwezo wa mnyama wa ngapi?
Wa kwanza.
Na mnyama wa kwanza tunaona mamlaka ya upapa, si ndivyo?
Naam,
Sasa hili taifa leo limeuondoa kwenye katiba yake. Tunaona kwamba hata rais aliyepo katika taifa la Amerika kuna kipengele kinaitwa Johnson Amendment. Hiki kipengele leo kimeondolewa, na hii inapoenda bungeni inapitishwa kuwa sheria ya kwamba kusiwepo utengano kati ya dini na nini, yaani dini irudi kuongoza serikali, irudi kuongoza nini?
na serikali, serikali,
Angalia hiyo hatari. Dini inapoongoza serikali, jua kwa wale waaminifu wa Mungu hapo kuna shida. Lazima hapa kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa 14, taifa la Amerika linaagiza kitu cha ajabu sana. Hebu sikiliza,
naye afanya ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu.
linafanya ishara kubwa, ndiyo, kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi. Angalia pembe mbili mfano wa mwanakondoo, jamhuri na Uprotestanti. Kwa kweli kupitia Uprotestanti ulioasi kuanzia Marekani, miujiza ya kushusha moto inafanyika leo.
Naam,
Mtu wa Mungu, kama wewe kujua kwamba hili ni kanisa la kweli, unaangalia miujiza, pole
pole
kwa sababu shetani atashusha hadi moto kutoka wapi?
mbinguni
Mbinguni. Tunaona kwamba hiyo inaanzia Amerika na hilo limetimia, limezagaa dunia nzima. Miujiza inafanyika, watu wanakimbilia mafuta ya upako, wanakimbilia chumvi za upako, maji ya upako, sijui maji ya nini, wananyunyizia ndani, wanaambiwa kwamba zindika nyumba yako. Tunaelezwa ni mamlaka ile ile ikitenda kazi, halafu inanena kama nani?
kama joka shetani.
Na joka ni nani? Ni miujiza ya uongo. Ni kweli kuna miujiza ya kweli, Mungu hufanya miujiza, lakini Mungu kipaumbele chake cha kwanza huwa anawafundisha watu waelewe.
Naam,
Wakishaelewa ndipo waone muujiza wake.
ndiyo.
Lakini wewe leo unakimbilia muujiza kabla ya neno, jua hapo ni uongo, umekwenda na maji.
Naam, imekwenda na maji,
Kwa hiyo kupitia taifa hili mstari wa 14 tunaambiwa kwamba tafanya moto kushusha moto kutoka mbinguni uje juu ya nchi. Ndiyo, malizia.
naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi
Ndiyo, wale wakao juu ya nchi, ndiyo, ndiyo, akiwaambia wale wanaokaa juu ya nchi
kumfanyia sanamu mnyama aliyekuwa na jeraha la mauti,
wamfanyie sanamu huyu mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga.
naye akaishi.
Angalia, tumeambiwa tusiisujudie sanamu ya mnyama. Angalia uijue sanamu, maana leo miaka hapa imepita hapa, kuna sanamu iliwekwa pale kwenye ofisi za UN pale Amerika, ni mnyama limeachama kama simba, wanaambiwa kwamba ni mnyama anayetangaza amani. Hapana, watu wakasema kwamba hiyo ndiyo sanamu ya nini? Ni uongo.
Ya mnyama.
Sikiliza sanamu ya mnyama uielewe. Ndiyo, endelea.
Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene.
Ndiyo, ndiyo, wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumbe kupitia Amerika, Amerika itawaagiza watu wakao juu ya nchi wamfanyie huyu mnyama wa kwanza ambao ni mamlaka ya upapa sanamu ya nini?
Amen. Ya mnyama
Ili uelewe sanamu ya mnyama, si lazima umuelewe mnyama mwenyewe.
ndiyo
Na mnyama mwenyewe ni dini na serikali ziliungana, na kuungana huko ni dini kwanza ni dini kwanza. Tunaona kwamba dini hapa kipindi cha upapa dini ilikuwa inaongoza nini?
serikali, serikali na serikali
Dini inaongoza nini? Yaani dini imeungana na nini? Mamlaka za serikali. Ndiyo maana hata serikali yetu ya Tanzania tunasema serikali haina nini?
haina dini.
Haina dini. Serikali haina dini. Lakini ukikuta kwamba dini inaongoza serikali, angalia, na hiki ndicho ambacho kinaenda kutimia na kimeshatimia. Yesu yuko karibu kurudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwamba dini haipaswi kuongoza serikali, dini ijitegemee na serikali ifanyeje?
Ijitegemee
Serikali za Tanzania au serikali za dunia zipo kwa ajili ya kulinda uhuru wa dhamiri. Uhuru wa nini?
kwa dhamiri.
Kwamba watu tuhubiri, watu tuabudu. Leo ukiona Serikali inaingilia mambo ya dini, jua nyuma yake kuna viongozi wa dini walioasi. Kuna viongozi wa dini waliofanyaje?
Naam.
Ndio wanataka kuitumia nini?
Walioasi serikali
Serikali. Sasa angalia, sanamu ya mnyama inaundwaje? Sanamu ya mnyama inaundwa na madhehebu yote ambayo mwanzo yalipinga mafundisho ya kanisa Katoliki, ila leo hayo madhehebu yameacha mafundisho ya kweli, wamerudi kuungana. Wamerudi kufanyeje?
kuungana, kuungana,
Wamerudi kufanyeje? Wameacha ukweli wa Biblia na wamerudi kuungana, ili ya kwamba wanapoungana, angalia na kusomea. Unaona kuna kitabu hapa mkononi kinaitwa Pambano Kuu. Kinaitwa Pambano nini?
Pambano kuu,
Hiki kitabu hata kama ukikuta kakaratasi kake kamedondoka, kaokote, kafanyeje?
chukua, okota, dhahabu, almasi, almasi.
Ni dhahabu. Ni nini? Ni nini? Ni nini? Sasa angalia na kusomea kwenye sura yake ya 25 kwamba leo dini zimeunganikaje na zimeunganika kwa namna gani, ili kusudi baada ya hapa natoa nafasi kwa ajili ya maswali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kutoa wito kwa watu wa Mungu walioelewa waungane na watu wa Mungu tuendeleze ujumbe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sura yake ya 25 nahitaji kukusomea, inasema sheria ya Mungu haibadiliki. Kitabu hiki kimeandikwa na mjumbe wa Mungu Ellen G. White. Ellen G. nani?
White.
Kwa kweli Mungu ametenda makuu katika mjumbe huyu. Ni nabii wa wanadamu, sio wa dhehebu, sio nini?
Madhehebu
Mungu alipokuwa anatuma manabii alikuwa anatuma manabii ili wanadamu waokolewe. Ili wanadamu wafanyeje?
waokolewe
Ndiyo maana vitabu hivi visomwe na watu wote, visomwe na watu.
watu wote,
Sasa sikiliza sura yake 25, maajabu kwamba leo muungano huu wa makanisa umefanikiwaje? Sura yake 25 inayosema sheria ya Mungu haibadiliki. Sasa nakusomea kwa wewe unayetufuatilia kwenye mtandao kupitia channel ya Nitume Mimi TV katika YouTube. Nasoma kitabu hiki cha Pambano Kuu, najua unaweza ukakipata katika application ya LG White Estate, lakini kwamba unaweza ukawa na hiki kitabu, unaweza ukasoma Kiingereza ni ukurasa wake wa 444, ukurasa 444 paragrafu ya pili au aya ya pili. Kiswahili ni ukurasa wa 369. Sikiliza, muungano huu umefanikiwaje ili ujiponye nafsi, ili ujiponye nini?
nafsi
Nasoma, anasema mtawanyiko mkubwa wa imani katika makanisa ya Kiprotestanti unatazamwa na wengi kama ushahidi ulio wazi wa kutofanikiwa kwa juhudi za kupata umoja unaotafutwa daima. Umoja unaotafutwa kumbe kuna umoja unaotafutwa.
daima daima.
Sasa sikiliza, lakini kwa miaka mingi katika makanisa ya imani ya Kiprotestanti kumekuwepo kauli nzito inayopendelea umoja uliojengwa katika vipengele vya mafundisho ya pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe huu umoja umejengwa kwenye vipengele vya mafundisho ya nini? Mafundisho ya nini? Ya pamoja. Unajua hamwezi mkaungana kama mnatofautiana mafundisho, si ndio kweli?
Ndiyo, ndiyo.
Ndio ukweli kwamba kumbe huu umoja umejengwa kwenye vipengele vya mafundisho ya nini?
Ya pamoja,
Sasa sikiliza maajabu. Sikiliza maajabu kwenye vipengele vya mafundisho ya pamoja. Anasema ili kupata umoja wa aina hiyo, majadiliano ya mafundisho ambayo makanisa yote hayakubaliani nayo, hata kama ni muhimu kiasi gani kutokana na msimamo wa Biblia, ni lazima yaachwe kabisa. Ni lazima yaachwe majadiliano ya mafundisho yote ambayo makanisa yote hayakubaliani, ili wapate umoja, ni lazima hayo mafundisho yayaache, wayaache, wayaache.
yaachwe kabisa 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 kabisa,
Sasa angalia haya maajabu. Kumbe huu umoja umejengwa kwenye vipengele vya mafundisho ya nini?
ya pamoja,
Nikwambie mtu wa Mungu, huu umoja leo umeshakamilika. Umeshafanyaje?
kamilika.
Sanamu ya mnyama tayari imeshaundwa. Leo kuna chombo duniani kinaitwa WCC. Kinaitwa nini?
WCC
WCC, kirefu chake kinaitwa World Council of Churches, yaani baraza la makanisa la dunia au la ulimwengu, linaitwa WCC.
CC
Hili baraza linaunganisha madhehebu yote chini ya mafundisho ya pamoja, na tutawaonyesha mafundisho yanayounganisha, ili tuwapatie pia ushahidi kuendelea kuwaeleza ya kwamba ndiyo maana sisi ni Wasabato ambao ni tofauti na Wasabato ambao mnawafahamu.
Tofauti yetu sisi tumerudi kwenye mafundisho ya Biblia. Tutawapatia ushahidi kwamba kumbe muungano huu uko katika muungano wa mafundisho yanayofanyeje, yanayofanana. Leo kuna chombo kinaitwa nini? WCC, si ndivyo?
Naam.
Angalia, katika kila nchi WCC ina matawi yake. Pale Amerika inaitwa NCC, inaitwa nini?
NCC,
NCC, National Council of Churches. Sisi kwetu hapa kuna mabaraza, lakini likiwepo baraza linaitwa CCT, inaitwa nini?
CCT,
Na matawi mengine, mabaraza mengine wanakuja wote pamoja, wakijumuisha sasa na madhehebu mengine ambayo sio ya Kikristo, wanatengeneza kitu kinaitwa ekumene. Kinaitwa nini?
Ekumene,
Ekumene, yaani muungano wa makanisa. Sasa tunaambiwa muungano huu umefanyika kwa kuacha mafundisho yanayotofautisha ili muwe wamoja na mafundisho yanayounganisha. Mkononi mwangu angalia hiki kitabu, na wewe unaweza ukakinunua, mtu wa Mungu. Hiki kitabu ni kitabu cha Kanisa Katoliki kikizungumzia mkakati wa Kanisa Katoliki kuyarudisha madhehebu yote yarudi kushikilia mafundisho yake, likiwemo fundisho la ibada ya Jumapili, baadaye lilazimishwe kisheria. Baadaye lilazimishwe nini?
Kisheria
Kuanzia Amerika iwe sheria ya nchi na dunia nzima. Ndio maana tunaambiwa kwamba pambano la mwisho itakuwa ni kuchagua Sabato ya kweli ya Jumamosi au Jumapili. Siku zitakuwa hizi tu.
nini
Ndiyo maana kabla ya hapo kuna sanamu ya mnyama, tumeonywa tusiisujudie, watu wasiingie huko. Ukiingia huko unakuwa kiungo cha kahaba, unakuwa kiungo cha nani?
Cha kahaba
Unajiandaa kwa ajili ya moto. Ndiyo maana watu wa Mungu wanaitwa watoke watoke huko.
kule
Ndiyo maana nakusomea hapa kilichounganisha, kilichofanyaje, kilichounganisha hapa.
waunganisha.
Angalia kitabu kinaitwa Miaka 400 ya Kuzaliwa kwa Kongresia ya Uenezaji wa Imani kwa Watu Wote. Tunatumia hivi vitabu tutoe ushahidi. Hatupo hapa kwa ajili ya kudanganya, ili unapoamini huu kweli ufate watu wanaojielewa kwamba sisi tumesimama hapa ni watu wanaojielewa, ni watu ambao tunajua tunachokifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina,
Angalia katika ukurasa wake wa 65 na kusomea. Muungano huu tumeambiwa kwamba umefanyika kwa kuacha mafundisho yanayotofautisha na kukumbatia mafundisho ambayo yanawaunganisha. Yanayofanyeje?
waunganisha
Yanawaunganisha hata kama yanatofautiana na Biblia, hata kama yanatofautiana na nini?
na Biblia
Sasa angalia ukurasa wake wa 65, kichwa kidogo kinasema juhudi za Kanisa Katoliki kutafuta umoja wa kanisa au juhudi za kiikumene za nini?
Ekumene,
Nasoma hapa ukurasa wake wa 65 na nukuu inasema, Bwana kwa karne zote ulifuatia kwa heshima subira azimio la neema yake kwetu sisi wenye dhambi, kati ya ndugu zetu waliojitenga, kati ya ndugu zetu waliofanyeje?
waliojitenga, waliojitenga,
Waliofanyeje? Sasa sikiliza, anasema harakati za urudishaji wa umoja wa Wakristo wote zinazidi kupata nguvu siku kwa siku, nayo imewashwa na neema ya Roho Mtakatifu. Najua shetani ni mjanja, anasema eti harakati hizi Roho wa Mungu anafanyika, lakini ni roho yule mchafu, roho yule nani?
Mchafu
Maana huu umoja unafanyika kinyume na mapenzi ya nani?
wa Mungu
Sasa wanasema hivi, wanaoshiriki katika harakati za umoja ziitwazo za kiikumene ni wale wamwombao Mungu katika Utatu Mtakatifu. Wale wanaoshiriki katika harakati hizi zinazoitwa ekumene, yaani muungano wa makanisa, ni wale wanaomwomba Mungu katika utatu nini?
Mtakatifu,
Yaani Utatu Mtakatifu. Maana yake wanafundisha kwamba Mungu ni kamati. Mungu ni nini?
Kamati
Yaani kwamba ili awe Mungu mmoja na kuwa Baba, Mwana na Roho. Yaani wanafundisha kwamba Mungu anabadilika anakuwa Baba, anabadilika anakuwa Mwana, anabadilika anakuwa Roho. Wakati mwingine huyo Mungu wanamsambaratisha, wanafanyeje?
wanamsambaza
Wanamsambaza, wanatengeneza hapo kuna Mungu mmoja anaitwa Mungu Baba, kuna Mungu mmoja anaitwa Mungu Mwana, kuna Mungu mwingine anaitwa Mungu nani?
Roho Mtakatifu
Mungu Roho Mtakatifu. Angalia, Biblia haifundishi habari hiyo. Biblia inatambua ya kwamba kuna nafsi moja ya Mungu, kuna Mungu mmoja ambaye ni Baba. Waefeso 4 mstari wa 6 tuliwasomea, Wakorintho wa kwanza sura ya 8 mstari wa 6, kwamba kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu ambayo Mungu anamiminia watu wake, anawapatia watu wake, ni uzima wake, ni nguvu zake, sio Mungu mwingine. Sasa ili fundisho la utatu linazalisha Mungu wa tatu. Na tukumbuke Lusifa kule mbinguni Mungu alimnyanyua akamuinua, yeye alikuwa kerubi afunikaye mwenye kutiwa mafuta. Karibu na kiti cha enzi wapo makerubi, mkono wa kulia, mkono wa kushoto. Kabla ya kuasi kwake, Lusifa alikuwa ameinuliwa kwa cheo, alikuwa ni watatu kutoka kwa Mungu. Ezekiel 28 mstari wa 14 aliitwa kerubi afunikaye mwenye kutiwa nini?
Mafuta, mafuta
Mwenye kutiwa nini? Na mafuta ni ishara ya roho wa Mungu. Lusifa yeye akataka na yeye aabudiwe. Kitabu cha Isaya 14 mstari wa 12 hadi wa 14, Lusifa alitaka kufanana na yeye aliye juu, ila akashushwa. Ibada ambayo aliikosa mbinguni leo ameipata hapa duniani kupitia mamlaka ya upapa. Maana tumeambiwa kwamba hii mamlaka imepewa kiti cha enzi na nani?
na joka na Ibilisi
Na joka. Na joka ni nani? Na mama katika huu muungano ni kanisa Katoliki. Huu ndio ukweli. Fuatilia vikao vyote vya mabaraza ya muungano wa makanisa kitaifa na kimataifa. Mwenyekiti kidini katika huu muungano, mwenyekiti ni askofu wa Rumi. Lakini hata kiserikali, yani katika Umoja wa Mataifa, maana huku kidini wana WCC, kule kiserikali wana UN. Mwenyekiti wa UN ni nani? Unajua leo watu tunaambiwa kwamba katibu, sio? Mwenyekiti ni huyo huyo, kwamba tunaambiwa kwamba mwenyekiti ni askofu wa Rumi. Leo ndio maana kuna vikao vinaitwa COP au Conference of Parties, anayeviitisha mpaka leo tuko kikao cha ngapi? Cha 29, wanaenda kikao cha 30. Ila mwenyekiti anayeitisha hivi vikao ni askofu wa Rumi. Kwa hiyo sasa dunia iko kwenye mteremko, iko kwenye mteremko. Sanamu ya mnyama imeundwa, kilichobaki ni chapa ya nani?
ya mnyama
Chapa ya mnyama. Hii mamlaka ya upapa inasema Jumapili ndiyo chapa ya mamlaka yao, na Jumapili hii inaenda kulazimishwa, inaenda kufanyaje? Kama ambavyo tumeambiwa kwamba inaenda kuwa sheria za taifa na kimataifa, watu wote wasifanye kazi Jumapili.
kulazimisha
Ukifanya kazi Jumapili, kichwa sio cha kwako, kichwa sio cha nini? Kama walivyofanya mitume, kichwa sio cha nini?
Sio cha kwetu,
Yaani wewe utahesabika kwamba umekaidi sheria za nchi, kumbe ni sheria ya dini ambayo inakuwa imeletwa na huu muungano wa makanisa. Na muungano wa nini?
wa makanisa
Na muungano wa nini? Sasa Mungu anasema kwamba watu wake watoke kwake, watoke nini?
kwake.
Ufunuo 18 mstari wa kwanza hadi wa 4, tukaribishe maswali. Ufunuo 18 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Kisha nikasikia sauti nyingine
Yohana alisikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, toke.
kutoka mbinguni ikisema, tokeni,
Isome vizuri mtumishi.
tokeni kwake enyi watu wangu,
Tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake.
msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake.
Kumbe kuna mapigo yanayoletwa katika huu muungano, katika huu nini?
Muungano wa makanisa,
Katika huu nini? Sasa kwenye huu muungano Mungu anasema kuna watu wake, kuna nini?
watu wake.
Kama wewe leo umeisikia hii sauti kwamba ni sauti ya Mungu inakuita toka kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Toka kwake, ndio. Na leo tunahitaji kuona watu wa Mungu wanaotoka kwake, tutahitaji kuona hapa, tufanye nao ombi na kisha tutakaribisha wenye maswali. Tokeni kwake ni watu wangu, endelea.
Msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake.
Msishiriki dhambi zake, msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake.
Mlipeni kama yeye alivyolipa, mkamlipe mara mbili.
Mlipeni kama alivyolipa. Angalia, watu wa Mungu wanaambiwa watoke kwake, wasishiriki dhambi zake, mapigo yake yanakuja. Kwenye Ufunuo 17 anafananishwa na mwanamke kahaba mwenye mabinti. Mabinti ni madhehebu ambayo yamekubaliana na mafundisho yake. Ndiyo maana na fundisho mama ni fundisho la Utatu Mtakatifu. Na fundisho hili kwa Wasabato, ngoja niwaeleze. Wasabato wa awali wanaoijua historia ya kanisa la Waadventista wa Sabato hawakuwa na fundisho linaitwa Utatu Mtakatifu.
Wana misingi ambayo waliiamini kuanzia mwaka 1844, ikachapishwa kwa mara ya kwanza mwaka 1872 ikiwa 25. Haikuwa na fundisho la utatu ndani yake, na kufika mwaka 1889 ilifika 28, ilienda hivyo mpaka mwaka 1914 haikuwa na fundisho la utatu. Na mwaka 1931 misingi ya kwanza ikaachwa, ikaanzisha misingi mipya, taasisi mpya, dini mpya, shirika jipya, ikiwa na fundisho la utatu. Ndiyo maana sisi leo ni tofauti na Wasabato ambao mnawafahamu, kwa sababu tumerudi kwenye mafundisho ya awali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndiyo maana tunawaita na watu wa Mungu wanyenyekevu walio kwenye Wasabato wanaofundisha utatu, walio kwenye madhehebu mengine ambayo yanashikilia utatu, yaliyo kwenye umoja wa makanisa wameshikamana. Huu umoja nia yake sio nzuri, na watu wataelewa wakiwa wamechelewa. Leo Mungu anasema tokeni kwake ni watu wangu. Wale ambao wamesikia na wanasema hii ni sauti ya Mungu inatuita, tumeelewa huu ujumbe na tumuombe Mungu atusaidie kwamba tuushike na tuuishi, tuutangaze. Ambao wanaosema kwamba tumeelewa huu ujumbe na Mungu atusaidie, tupungiane mkono. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanasema tumeelewa huu ujumbe na Mungu atusaidie, tupunge mkono watu wa Mungu. Unajua Mungu daima huwa anatumia wanadamu. Mungu atatuma malaika na huu ujumbe Mungu mwenyewe anaenda kuukata, anaenda kuukata, anaenda kuusimamisha, anaenda kuukomesha, na baada ya hapo anamtuma mwanaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kabla ya hapo watu wa Mungu wanaitwa watoke kwake, maana kuna kitu kinaitwa mapigo saba yanakuja, yanakuja baada ya rehema kufungwa. Wale ambao wameelewa sasa wanasema Mungu atusaidie, tunaweza tukapiga hatua kidogo. Tupige hatua watu wa Mungu, tusogee. Tupige hatua, tusimame tulioketi, tunaweza tukasimama. Wale ambao wanasema tumeelewa, tumeelewa huu ujumbe na Mungu atusaidie, tupige hatua watu wa Mungu. Tupige hatua, tunahitaji kuomba, na baada ya ombi tutakaribisha swali au maswali. Watu wa Mungu, tupige hatua, tupige hatua. Tunahitaji kuomba, tunahitaji kuomba. Tunamshangilia Mungu kwa kuona watu wa Mungu wachache walio waaminifu wanakubali kumkiri Kristo waziwazi, wanajitoa waziwazi kumfuata yeye kwa kuamini ukweli wake. Sasa watu wa Mungu tunasema ya kwamba hebu pigeni hatua, pigeni hatua ili ya kwamba tuweze kuomba. Tunawashukuru sana ambao tumesogea, tunashukuru sana ambao tumesogea. Huyo ni Mungu mliyemtii, sio mhubiri, ila ni kwa sababu mmesikia neno lake Mungu ndiyo maana mmepiga hatua. Na kwa sababu mmepiga hatua, tunahitaji kufanya ombi la kujiweka wakfu na kisha tukaribishe maswali, na kisha tukaribishe maswali. Mtumishi Amos, mtumishi wa Mungu, Mchungaji Amos Celestini, karibu. Tunahitaji utuweke wakfu mikononi mwa Mungu. Watu wa Mungu walio wanyenyekevu wamesikia ujumbe, na kwa neema ya Mungu wanamwomba Mungu awasaidie watii huu kweli, maana hii dunia sasa iko mwishoni, iko mwishoni. Watu wa Mungu, muungano makanisa umeshakamilika. Kilichobakia ni huu muungano kupeleka sera zake katika mabunge ili ya kwamba ziwe sheria. Na hii inaanzia Amerika. Tumeona Amerika inavyoendelea katika mabunge yake ya majimbo, tayari sheria ya Jumapili imeanza kuhimizwa, imeanza kuhimizwa, na dunia itakapofikia hapo, tunaambiwa kikombe chake kitakuwa kimejaa, na Mungu ataanza kunyesha mapigo. Ataanza kunyesha nini?
Mapigo.
Ndiyo maana Mungu anaita watu wake watoke huko, haijalishi wewe toka, wewe toka, kwa sababu hakuna aliye na uhakika wa maisha yake. Kwani leo mtu akipitisha hapa karatasi anakwambia usaini kwamba una uhakika kwamba utakuwepo hapa, utakuwa hai baada ya dakika 10 zijazo. Ukiona hiyo karatasi unaweza ukasaini?
Hapana.
Mimi siwezi. Dakika 10 zinazokuja hakuna aliye na uhakika. Ndiyo maana saa iliyokubalika ni sasa. Ndiyo maana wanyenyekevu wa Mungu wamejitoa. Tunaenda kuomba. Mtumishi wa Mungu, karibu sana, karibu sana.
Basi ni wasihi wale ambao mmeamua kujitoa kwa Mungu, tupige magoti mbele za Mungu wetu aliyetuumba, tukiomba atupokee. Na wale ambao mnasikia mkiwa katika maeneo yenu ya kazi, lakini mimina mioyo yenu kwa Bwana tunapoenda kuomba, na tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa milele, wewe pekee yako unayestahili kuabudiwa. Tunakuabudu wewe kupitia mwanao Yesu Kristo uliyemtuma ili awe njia, kweli na uzima ya kutufikisha kwako. Jioni ya leo tunakushukuru kwa neno lako ambalo umemtuma mtumishi wako, naye amefunua siri za unabii, siri ambazo zimefunua matukio ya siku za mwisho, harakati za mataifa, namna ambavyo Umoja wa Mataifa unaendelea katika harakati zake kuhakikisha ya kwamba tayari mataifa yote yanaingia katika vuguvugu la pambano juu ya sheria yako. Lakini upande wa pili iko harakati ya makanisa yakisogezwa katika muungano, katika yale mafundisho yaliyo kinyume nawe Mungu wetu. Lakini pamoja na hayo, wewe unatambua ya kwamba unao watoto wako waaminifu katika madhehebu na imani mbalimbali, na kabla ya mapigo ya mwisho hayajamwagwa kwa uovu, maana kikombe kinaenda kujaa, unatoa sauti yako ukiwaita ya kwamba watoke kwake, watoke katika mashirika hayo na miunganiko hiyo. Wanaitikia wito wao kwa njia ya kusikia ujumbe unapotolewa namna hii. Tunaomba sasa Mungu wetu, waliopiga hatua na kuja kwako, hebu ukawapokee, wasamehe dhambi na hatia ulizozitenda hapo nyuma, na kwa kuwa wamejisalimisha kwako, hebu Bwana ukawaandike katika kitabu chako cha uzima, ili ya kwamba wafae kwa ajili ya uzima wa milele. Wako ndugu zetu wengine wameamini ujumbe huu, japo hawajapiga hatua, lakini wako katika sehemu zao za biashara ama mahali walipoketi. Baba, kwa kuwa unachunguza mioyo, ikiwa mioyo yao inakiri ya kwamba ujumbe huu ni wenyewe, Baba tunaomba uwapokee. Na kisha kwa kuwa miili yetu iliuzwa chini ya dhambi na ukombozi wako tunaopata kwa njia ya damu ya mwanao, na kisha anatutia nguvu kwa Roho wako Mtakatifu, ili kwa Roho huyo atuwezeshe kushinda mambo ya dunia. Tunaomba sasa jioni ya leo ukatujaze kwa Roho wako Mtakatifu. Tunaomba kwa ajili ya mama huyu na baba huyu, nasi wote tuliotokea Baba, bila Roho wako Mtakatifu hatuwezi kukamilishwa. Tukamilishe kwa Roho wako mwema. Mikutano hii jioni ya leo inafikia mwisho kwa kuwa tumekuwepo katika viwanja hivi kwa muda wa siku 7 sasa. Jina lako litukuzwe kwa namna ambavyo umetupatia kibali hiki. Tukiondoka hapa utatuagiza kwingineko. Tunaomba Mungu wetu utujalie kila tunapoenda tukanene mapenzi yako peke yake, tukiyafunua katika vitabu vyako vitakatifu, ili kila mtu anayesikia aseme ni kweli, maana ni maandiko yanayosoma. Neema yako iwe pamoja nasi, pendo lako litukumbatie, ili ya kwamba katika masaa uliyosalia sasa tukatembee katika njia zako, na mwanao Yesu anapokuja kukomesha tawala hizi ovu, sisi tukawe raia katika ufalme wako. Asante kwa kuwa pia uliongoza vyombo hivi dhaifu vimekuwa imara kwa ajili ya kutoa ujumbe huu. Tunaomba ukavilinde kule nako unakokusudia twende, vikaendelea kukutangaza na kukudhihirisha. Neema yako iwe pamoja nasi Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ili ya kwamba tukadumu kuwa watendakazi wako, na mwisho maisha haya tufae kwa uzima wa milele. Tunaomba katika jina tukufu la Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Amina.
Basi tunamshukuru sana Mungu. Sasa tunatoa nafasi. Unajua, hutabahatika kukuta mikutano inayokupatia uhuru wa kuuliza maswali, mikutano ya kidini. Maana wafundishaji wengi sio kila unaoona wanaweka maspika kwamba wanafundisha ukweli. Hawaweki muda wa maswali kwa sababu wanajua wanachofundisha ni uongo. Sisi tumefundisha hapa, lakini kama una maswali kwa kile tulichofundisha tuulize. Lakini kama umeelewa, tunakutolea wito. Eneo hili la LUSAHUNGA tunalo eneo hapo la kufanyia ibada ambalo tutaanza kufanyia ibada, tumeanza leo katika shule ya chekechea inayoitwa Mtoto Kwanza. Mungu abariki hiyo shule na ikuze. Tutaendelea kuwepo hapo mipangilio mingine inapoendelea. Kwa hiyo wale wanaopenda ukweli, kutakuwa na shule ya Biblia hapo kila Jumamosi, kila Sabato, ukweli utafundishwa. Na katika ibada zetu tunaruhusu uhuru wa dhamiri.
Watu wajifunze, watu waulize maswali, na kweli zote zinafundishwa, watu wakitayarishwa kuwa wahubiri. Kwa nini wapendwa? Kuwa wahubiri wa kupeleka ujumbe kuanzia kwenye familia zao na ulimwengu mzima. Mwenye swali, watu wa Mungu, tunaomba kiti hapa, watu wa Mungu kimoja karibu na mic. Basi watu wa Mungu, kuna mwenye swali kwa kile tulichokifundisha? Aliye na swali akaribie, tunampatia maiki, anauliza swali lake tunapoenda kuhitimisha mikutano yetu. Karibuni mwenye swali, karibuni mwenye swali, karibuni mwenye swali. Unajua hata Yesu alifundisha hivyo. Unajua dini ya kweli, waachie watu wawe na uhuru wa dhamiri. Uliza swali, na unapouliza swali uliza mtu wa Mungu kwa kujifunza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana sisi hatuko hapa kwa ajili ya vita vya kimwili. Usije hapa kuuliza swali ukiwa na chuki. Uliza swali hapa ukihitaji kujifunza, na majibu yanatolewa kwa mujibu wa vitabu, Biblia na ushahidi mwingine upo. Ukiwa na swali uliza. Ukiwa na swali uliza. Basi maadamu hakuna swali, watu wa Mungu wameelewa. Mama karibu, mama karibu, kuna kiti hapo, mtu wa Mungu. Mama karibu kwa swali. Karibu, karibu, karibu.
Mimi swali langu ni fupi.
Na ndio.
Swali langu fupi kwamba tuko kizazi cha ngapi?
Aha. Mungu mtumishi anauliza. Mtumishi anauliza sasa hivi sisi tuko kizazi cha ngapi? Anauliza tuko kizazi cha ngapi? Si ndio watu wa Mungu? Hebu tusome katika kitabu kile cha Mathayo. Ili kusudi tuelewe maana kwanza Biblia inapozungumza habari ya kizazi kwamba sisi tuko kizazi cha ngapi. Hebu twende Mathayo 24. Mathayo 24. Halafu sisi tujue kwamba tuko kizazi cha ngapi. Mathayo 24, hapo kuna ujumbe hapa, tutaenda kusoma kuanzia mstari wake wa 33 na 34. 33 na 34, soma hapo msomaji. Kwanza anzia na mstari wake wa kwanza. Naenda mstari wa kwanza hadi wa tatu, kisha mstari wa 33 na 34.
Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu.
Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni, wakamwendea. Ndiyo,
Naye akajibu akawaambia, hamuyaoni haya yote?
ndiyo, ndiyo.
Amini nawaambieni,
Yesu akawaambia, amini nawaambieni,
halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe
halitasalia jiwe juu ya jiwe.
ambalo halitabomoshwa.
Ndiyo, ndiyo.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
Yesu alipokuwa ameketi kwenye mlima wa Mizeituni,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini?
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha, ndiyo, ndiyo, mambo hayo yatakuwa lini?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
na ya mwisho wa dunia?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mtumishi anauliza, sisi tuko kizazi cha ngapi?
Naam.
Wanafunzi walimuuliza Yesu habari za kubomolewa hekalu, maana aliwaambia kwamba halitasalia jiwe juu ya nini, na akawaambia kizazi hiki hakitafanyeje hata yote yatimie.
Ya jiwe hakitapita
Maana aliwaambia kwamba maana waliuliza maswali mawili, kubomolewa kwa hekalu na mwisho wa nini.
wa dunia.
Sasa Yesu akawajibu 33 na 34. Tuingie kwenye swali hilo tunapolijibu kwamba sisi tuko kizazi cha ngapi?
Nanyi kadhalika muyaonapo hayo, tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni.
Nanyi kadhalika myaonapo hayo tambueni ya kuwa yu karibu, yu karibu mlangoni. Malizia.
Amini nawaambia,
Yesu akamwambia, amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata haya yote.
kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno haya Yesu alipokuwa na wajibu wanafunzi wake na kuwaambia kizazi hiki hakitapita hata yote yatimie, yaani habari za jengo kubomolewa, kwamba halitasalia jiwe juu ya nini, kwamba kizazi hicho kisingepita, kisingefanyeje?
Ya jiwe isingepita.
Tunahitaji kuangalia sisi leo tunaishi kizazi cha ngapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukiangalia Yesu maneno hayo aliyasema ulikuwa ni mwaka wa 31 AD. Mwaka wa 31 nini?
AD.
Au kwa kifupi, ilikuwa mwaka wa 31 AD Yesu akiyasema hayo maneno, lakini akawaambia maneno hayo aliyowaambia, kizazi hicho kisingepita hata yote yafanyeje?
Yatimie.
Hata yote yatimie. Sasa tuangalie hekalu la Yerusalemu lilibomolewa mwaka gani? Mwaka kwamba kizazi hiki hakitapita hata yote yafanyeje?
Gani? Yatimie.
Tukishaelewa habari ya kubomolewa hekalu, tutaelewa sasa sisi leo tuko kizazi cha ngapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, hebu nenda vizuri. Biblia inapozungumza habari ya kizazi, twende Waebrania. Waebrania pale tusogee, kuna kitabu hiki cha Waebrania, tukimbie kidogo. Waebrania 3 anza mstari wake wa 7 hadi wa 10, halafu sasa tuunganishe. Waebrania 3 mstari wa 7 hadi wa 10. Kwa hiyo ndio Haya, anaendelea mtumishi, karibu kiti, karibu kiti. Ngoja amalize huyu mama.
Kwa
Tumalizie tu jibu. Dakika chache tu, chache tu, karibu kiti.
hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha, siku ya kujaribiwa katika jangwa.
Kwa hiyo ndio, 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 ndio.
Hapo baba zenu waliponijaribu
Hapo baba zenu waliponijaribu wakanipima.
wakanipima
Mungu akizungumza habari ya wana wa Israeli waliozunguka jangwani kwa miaka mingapi? Kwa miaka mingapi?
40,
Ndio, endelea.
wakaona matendo yangu miaka 40,
Wakaona matendo yangu miaka mingapi?
40, 40.
Miaka mingapi? Endelea hapo.
Kwa hiyo nalichukizwa na kizazi hiki.
Kwa hiyo Mungu alichukizwa na kizazi kile. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miaka mingapi?
40,
Kibiblia kizazi kina miaka 40. Kina miaka mingapi?
40,
Kwa hiyo kina miaka 40. Ili kizazi hiki kianze kuhesabiwa kwamba hiki ni kizazi, kibiblia kinaanza kuhesabiwa mtu akiwa na miaka 20. Miaka mingapi?
20,
Kwa Waisraeli mtu wa miaka 20 alikuwa ni kijana ambaye alikuwa na uwezo wa kuingia vitani. Kuingia wapi? Kwa hiyo kizazi kinaanza kuhesabiwa mtu akiwa na miaka 40, lakini kizazi kimoja kinachukua miaka mingapi?
vitani, 40, 40, 40,
Miaka mingapi? Miaka mingapi? Kwa kizazi kile Mungu alikifuta jangwani. Alikifuta wapi?
jangwani, 40,
Aliwazungusha miaka mingapi? Kwa kizazi kina miaka 40. Sasa Yesu aliwaambia mwaka wa 31 AD, akawaambia kizazi hiki hakitapita hata yote yatimie, kwamba hilo hekalu kubomolewa. Ule unabii wa hekalu kubomolewa, mtu wa Mungu. Sasa kuna mambo mengi, kwa sababu ukiendelea kuja kwenye ibada tungeyafafanua yaliyo mengi, lakini hekalu la Yerusalemu lilibomolewa na Warumi mwaka wa 70. Mwaka wa nini?
70,
Wa 70 AD. Kizazi hicho Mungu alisema hakitafanyeje?
pita pita,
Kwa hiyo wale ambao walikuwa bado hawajatimiza miaka 40 Mungu aliwapatia nafasi. Ndiyo maana kabla ya kubomolewa hekalu, wale waliofahamu ishara walichomoka. Walifanyeje?
alichomoka.
Walikimbia. Maana aliwaambia kwamba mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi ya Kirumi, aliyeko shambani apitilize huko, aliyeko juu ya dari apitilize huko.
Naam, huko
Kwa kizazi hicho alisema hakitapita. Kwa kizazi kina miaka 40. Sasa kizazi cha kipindi chetu, tangu Mungu alipotuma ujumbe wa mwisho, tangu Mungu alipotuma ujumbe wa nini?
cha mwisho,
Wa mwisho, tunaona kwamba Mungu ametuma ujumbe wa mwisho, ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu, kuanzia miaka ya 1840, lakini mpaka 1844 pale ujumbe ukakaza mwendo. Kwa hiyo ukihesabu kuanzia mwaka 1840, ukivihesabu vizazi pale mpaka leo, sisi tunaoishi leo, sisi tuko kwenye kizazi cha mwisho. Tuko kwenye kizazi cha nini?
Cha mwisho.
Cha mwisho. Sasa hapa kuna mahesabu mama, kuna mahesabu. Tungekuwa na ubao tungeonyesha kwamba kizazi cha kwanza kilianzia hapa kikaishia hapa, cha pili kikaja hapa kikaishia hapa. Kwa hiyo leo sisi mwaka 2025 kizazi cha mwisho kimekoma, kinaenda kukoma kwa kuanzia 2024. Tunamalizia. Kwa hiyo ukija kuangalia mama, sisi tuko kwenye kizazi cha mwisho. Ndio maana unaona kwenye mitandao tunaona kwamba kuna sasa hivi tuko kuna 3G, 4G, 5 nini? 3G maana yake ni third generation, kizazi cha tatu. 4G kizazi cha nne, 5G kizazi cha ngapi? Na Mungu huwa na warehemu na elfu elfu wampendao, kizazi cha tatu na cha ngapi? Na cha nne, na cha ngapi? Mwisho kizazi cha nne. Sasa hivi tuko 5G.
Anamaliza
Tuko 5G generation ya 5.
Ameshaimaliza. Kwanza kaa uulize. Kaa, swali ni yako.
Yesu yuko karibu.
Kaa.
Kizazi cha 5 hakitatoboa.
Ni yako tayari, kauli imeisha.
Kizazi cha 5 hakitatoboa. Tuko kwenye 5, kwenye 5G generation ya 5. Mama, sisi muda wetu kwa kweli sisi muda wetu.
Umemaliza.
Asante. Asante mama. Kwa mtumishi, uliza swali, uliza swali hapo. Uliza swali mtumishi, naona na moto. Uliza swali mtu wa Mungu.
Asante sana.
Ndio.
Mimi kwa swali langu nataka niulize hivi.
Ndio.
Nilikuwa nimekaa pembeni nikasikia kwamba siku inabadilika saa 12 na huku siku inabadilika saa 6 usiku.
Ndio. Ndio. Saa 6. Ndio.
Sasa nataka nijue ya kwamba nitambue na kila mtu atambue. Je, kama siku inabadilika saa 12, kwa nini tarehe zinabadilika saa 6?
Ndio. Ndio.
Swali langu ni hilo.
Aha. Asante. Sasa moto wetu nadhani sijui nao umetuishia, kwamba unaona kwamba hii mamlaka ilibadilisha majira na nini, hata tarehe zilibadilishwa.
Na sheria
Maana kalenda tunayotumia sasa hivi inaitwa ni kalenda ya Gregory, Papa Gregory. Kwa maana yake kwamba mamlaka hii ndiyo pia hata kalenda hizo tarehe zinapobadilisha wao ndio wamegenerate. Lakini Mungu ametupatia alama ya kutambua kwamba juma lina siku ngapi? 7. Hiyo wamefeli kuibadilisha. Na mwaka una miezi mingapi? 12. Hiyo wamefeli kulibadilisha. Na siku kibibilia inaanza jioni hata jioni. Hata tarehe wamebadilisha, mtu wa Mungu, hata kalenda imebadilishwa. Maana kibibilia mwezi una siku 30. Una siku ngapi?
30.
Leo kuna mwezi wa siku 31, siku 28, siku 29.
Ndio. Ndio.
Ni mabadiliko.
Ndio.
Biblia ndicho inachokisema. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tutatoa pia mawasiliano kwa ajili ya majibu zaidi, lakini bado ni mamlaka ile ile iliyobadilisha. Hata tarehe, kalenda nayo imebadilishwa. Asante. Labda kama kuna swali jingine tunahitaji sasa kuaga, lakini tutakuwa hapa kwa ajili ya mazungumzo. Kwa ajili ya mazungumzo, mtumishi Amos, nadhani una jambo la kusema. Muda wetu kidogo nao unatuishia, maana chombo chetu tunaona kwamba kinaishia moto, lakini uliza swali mtu wa Mungu, hata tusipolijibu kwa spika tutakuwa hapa tumeketi. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa hapa tumeketi. Uliza swali mtu wa Mungu kwa faida ya wengine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi ninauliza swali langu katika mfumo wa andiko, si kutoka katika hali ya mawazo yangu.
Ndio. Ndio.
Yesu akasema, enendeni ulimwenguni kote mkayafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu na kuwabatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa wale mitume walipoanza kufanya kazi, sioni mtu aliyebatizwa katika Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio. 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 Biblia inasema walibatiza kwamba mitume walibatiza kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu.
Wakabatiza kwa jina la Yesu. Sasa ninauliza na ninataka nipewe haya, sio mawazo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni nani katika Biblia aliyebatizwa kwa Baba na Mwana? Nionyeshwe haya.
Aha, wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza inabidi tuelewe mitume waliposema, au Biblia katika kitabu cha Matendo kiliposema kwamba mitume walibatiza kwa jina la Yesu, inamaanisha nini maana ya jina? Bwana Yesu asifiwe. Maana lazima tuelewe maana ya jina kwanza, maana ya jina kwamba kwa jina la Yesu.
Amen.
Kitabu kile cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, Samueli, tuelewe maana ya jina kwanza, halafu tutarudi tutaweke vizuri.
Samueli wa kwanza
Samueli wa kwanza sura ya 25 anza na mstari wa 5.
25:5.
Ndiyo kwamba walibatizwa kwa jina la Yesu inamaanisha nini?
Daudi akatuma vijana 10.
Sikiliza hapo mtu wa Mungu, Daudi alituma vijana 10,
Daudi naye akawaambia hao vijana, kweeni mwende Karmeli na kumwendea huyu Nabali ili msalimie, na hivi ndivyo mtakavyomwambia huyo aishie salama.
ndiyo, kweli mwende Karmeli na kumwendea huyo Nabali msalimie. Ndiyo, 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 ndiyo. Daudi anatuma vijana 10 kwa Nabali, si ndivyo? Endelea.
Amani
Amani.
na iwe kwako, na amani nyumbani kwako, na amani kwao wote ulio nao.
Ndiyo, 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 na ndiyo,
Nami sasa nimesikia ya kuwa una watu wanaokata manyoya ya kondoo zako.
ndiyo, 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 ndiyo,
Haya, wachungaji wako waliokuwa pamoja nasi, wala hatukuwadhuru wala hawakukosa kitu wakati wote.
ndiyo, ndiyo,
Walipokuwa huko Karmeli, waulize vijana wako, nao watakuambia.
Ndio. Ndio. Nao watakwambia Nabali ndio.
Basi
Basi. Ndio.
na ukubaliwe vijana hawa machoni pako, maana tumekujia katika siku ya heri, uwape na kusihi chochote kitakachokujia mkononi, uwape watumwa wako
Ndio. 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 Tunahitaji tunaweka jibu la kubatiza kwa jina la Yesu. Nini maana yake? Ndio, endelea.
na mwanao Daudi.
Ndio.
Basi walipofika vijana wake Daudi,
Ndio. Wa vijana wake Daudi 10 walipofika kwa Nabali, wakamwambia
wakamwambia Nabali sawasawa na maneno hayo yote
sawasawa na maneno hayo yote, wakamwambia kwa jina la nani?
kwa jina la Daudi, la Daudi, kwa jina la Daudi,
Wakamwambia kwa jina la nani? Kwa hiyo ukiangalia kwamba Daudi amewapatia maelekezo vijana wake, wanapofika kwa Nabali kumweleza, tunaambia wanamweleza Nabali maneno yote kwa jina la nani?
La Daudi,
Sio kwamba vijana wa Nabali walipofika kwa Daudi vijana wa Daudi walipofika kwa Nabali, sio kwamba walianza kumwambia Daudi, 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 lakini tunaambiwa kwamba walimwambia maneno yote kwa jina la nani?
La Daudi,
Kwa hiyo kibiblia jina huwa linamaanisha mamlaka. Huwa linamaanisha nini? Kwa hiyo Daudi ndiye alipomepatia mamlaka vijana wake, akawapatia maelekezo yake.
mamlaka
Maana yake kwamba waliyasema yale maneno kwa mamlaka yake Daudi. Maana yake kwamba yale ambayo Daudi angeyasema wakayasema vijana wake, lakini kwa jina la nani?
La Daudi, Ya Daudi,
Kwa mamlaka ya nani? Kwa hiyo jina huwa linamaanisha mamlaka. Huwa linamaanisha na nini wapendwa?
mamlaka.
Mamlaka. Sasa hiyo tuithibitishe pia kwenye kitabu cha Matendo. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura yake ya 4 na mstari wake wa 7. Mitume walipokamatwa. Mitume walipokamatwa.
Mitume,
Halafu tunamalizia fungu la mwisho, tunakuwa tumeshamaliza kujibu swali.
Mitume.
Matendo ya Mitume 4 mstari wa 7.
Naam.
Ndiyo.
Walipowaweka katikati,
Mitume walipowaweka katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani?
wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya?
Na kwa jina la nani mnayafanya haya? Kwa nguvu gani na kwa jina la nani mnayafanya haya? Unajua, ukisoma Biblia katika King James Version inasema kwamba ni kwa nguvu gani au kwa jina la nani. Na hiyo King James Version hapo, kwa nguvu gani au kwa jina la nani mnayafanya haya? Maana yake kwamba wanafunzi tunaambia kwamba walihubiri kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu.
La Yesu,
Maana yake kwamba walihubiri kwa mamlaka ya nani?
ya Yesu,
Kwa Yesu ndiye aliyopatia nguvu, ndiye aliyopatia mamlaka ya kuhubiri. Sasa kwenye kubatiza, walibatizaje kwa jina la Yesu? Maana tumeambiwa habari ya jina ni mamlaka. Ni nini wapendwa?
mamlaka.
Yesu ndiye aliyekuwa ametoa mamlaka ya kubatiza, yeye ndiye alipaswa kubatiza, lakini akawapatia wanafunzi wake. Kitabu cha Injili ya Yohana 3 mstari wake wa 22, twende polepole, kisha Injili ya Yohana sura ya 4, na hapa tutakuwa tumeshajibu swali la mtu wa Mungu. Yohana Injili 3 anza mstari wa 22.
Naam, neno linasema, baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi,
Ndiyo neno linasema, baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda katika nchi ya Uyahudi, wakashinda huko pamoja nao.
wakashinda huko pamoja nao, akabatiza,
Yesu akafanyeje? Yesu akafanyeje?
akabatiza, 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 akabatiza,
Yesu akafanyeje? Yesu akafanyeje? Yesu alikuwa na wanafunzi wake huko Uyahudi, alishinda huko na wanafunzi wake. Tunaambiwa kwamba Yesu alikuwa anafanyeje?
akabatiza
Nenda sura ya 4 anza mstari wa kwanza ili sasa tujibu nini maana ya kubatiza kwa jina la nani?
ya Yesu.
Soma hapo vizuri.
Kwa hiyo
Kwa hiyo Bwana, sura ya 4 anza mstari wa kwanza. Kwa hiyo Bwana
Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba
Yesu alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba
Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana
Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana, na kuwafanyeje?
na kuwabatiza, na kuwabatiza, na kuwabatiza, na kuwabatiza.
Na kuwafanyeje? Na kuwafanyeje? Malizia.
Lakini Yesu mwenyewe hakubatiza, bali wanafunzi wake.
Lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa iko hivi, mtu wa Mungu, wanafunzi wa Yesu walipokuwa wanabatiza, ilionekana Yesu ndio anafanyeje?
Anabatiza
Maana aliyepaswa kubatiza alikuwa ni nani?
Yesu
Ila Yesu akatoa mamlaka kwa nani?
kwa wanafunzi wake.
Kwa wanafunzi wake.
Yesu alipotoa mamlaka kwa wanafunzi wake, wanafunzi wake maana yake kwamba walibatiza kwa mamlaka ya nani?
Ya Yesu, la Yesu,
Walibatiza kwa jina la nani? Kwa kubatiza kwa jina la Yesu ni kubatiza kwa mamlaka ya nani?
ya Yesu,
Kwa Yesu alipaswa ubatize yeye, lakini wanafunzi wake ndio walifanyeje? Hata sisi leo tunabatiza kwa jina la nani?
walibatiza la Yesu.
Maana Yesu alipaswa ubatize yeye, lakini ametupatia mamlaka. Na tunaposoma sasa kitabu cha Mathayo, Yesu alitoa wapi mamlaka ya kubatiza wanafunzi wake?
Mathayo
Mathayo 28 anza na mstari wa 18 hadi 19 tumalizie. Kwa hiyo kubatiza kwa jina la Yesu ni kubatiza kwa mamlaka ya nani?
ya Yesu,
Kwa Yesu hakubatiza, ila wanafunzi wake ndio walibatiza. Lakini tunaona kwamba Mafarisayo waliona wivu kwa sababu Yesu alikuwa anabatiza wanafunzi, lakini Yesu hakubatiza wanafunzi wake ndio walifanyaje?
wengi walibatiza
Walibatiza kana kwamba yeye anabatiza. Yesu alikuwa ametoa mamlaka kwao, maana yake walibatiza kwa mamlaka ya nani?
na ya Yesu.
Yesu alitoa wapi mamlaka ya kubatiza?
Yesu
Twende kwenye agizo la Yesu la kubatiza. Yesu
akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote
akaja kwao, akasema nao, akawaambia. Yesu alikuwa amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye
Basi enendeni mkawafanye mataifa. Endelea mtumishi.
mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anasema amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, na hayo mamlaka na yeye anawapatia wanafunzi wake. Anapowapatia anawaambia wakabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa changamoto ambayo iko kwanza kwenye makanisa ambayo yanaamini utatu, wao wanafundisha Baba, Mwana na Roho ndiyo Mungu mmoja. Huo ni uongo. Mungu mmoja kwenye Baba, Mwana na Roho, Mungu mmoja ni Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 6 na kitabu cha Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6, Baba ni Mungu mmoja ni Baba, sio Baba, Mwana na Roho.
Naam.
Lakini Mwana ni mwanaye Yesu Kristo mwokozi wetu, na Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu na Roho wa Kristo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi leo wanafunzi wa Yesu tunapobatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tunakiri ya kwamba kuna Mungu mmoja aliye Baba, kuna Mwokozi mmoja Yesu Kristo, kuna Roho mmoja, Roho wa Mungu na Roho wa Kristo, uzima wa Baba ambao anawapatia watu wake, sio Mungu mwingine. Sasa changamoto iko tu kwamba wale wanaosema kwamba kubatiza hivyo inamaanisha utatu bado hawajaamini au bado hawajaelewa. Kwa hiyo maana yake mtu wa Mungu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu sio utatu, ila lazima uelewe Baba ni nani, Mwana ni nani na Roho ni nani. Kwa hiyo sisi ubatizo wetu tunapobatiza ni tofauti na Wakatoliki, ni tofauti na Wasabato ambao mnawafahamu chini ya mfumo wa General Conference, ni tofauti na makanisa yote yaliyo kwenye muungano wa makanisa. Sisi tunabatiza kwa ubatizo huo tukiamini kwamba kuna Mungu mmoja aliye nani? Kuna Mwokozi mmoja na Yesu, na Roho mmoja, Roho wa Mungu na Roho wa nani?
Baba Yesu Kristo wa Kristo
Ambao tunashirikishwa wakati wa ubatizo ili tuwe na tabia ya Baba na nani?
na Mwana
Na mwanae. Kwa hiyo lazima turudi kwenye ubatizo ambao Yesu aliagiza wanafunzi wake. Kwa kubatiza kwa jina la Yesu ni kubatiza kwa mamlaka ya nani?
ya Yesu,
Kwa wanafunzi walibatiza kwa mamlaka ya Yesu, maana Yesu mwenyewe ndiye alipaswa wabatize, lakini akatoa mamlaka. Kwa hiyo walibatiza kwa idhini yake. Walibatiza kwa nini wapendwa?
kwa idhini ya Yesu.
Na sisi leo Yesu alipaswa awabatize wanaoamini, lakini ametupatia mamlaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naamini mtu wa Mungu ameelewa, ameelewa.
Ameelewa.
Na tuko hapa sasa tunapofunga vifaa vyetu, wale ambao wana maswali karibuni. Sasa tutoe namba za simu. Tutoe namba za simu. Namba za simu wale ambao hawajachukua namba zetu, 07 52 92 55 92. Narudia 07 52 92 55 92. Hii ndiyo namba unaweza kutuma message ukapiga. Na kusanyiko letu tuko hapo nyuma kwenye shule ya Mtoto Kwanza. Kutana na watu wa Mungu, ujifunze ukweli, tuokolewe. Mtu wa Mungu, karibu kwa ajili ya mawasiliano na kusema neno kwa watu wa Mungu.
Waweza pia kutumia namba hii 07 46 51 23 56. Narudia 07 46 51 23 56. Lakini pia niwakaribishe wenye maswali mbalimbali. Tutakuwa tunaendelea na ibada zetu za mafundisho siku za Jumatano kuanzia saa 11 kamili hadi saa 12. Lakini pia Jumamosi kila Sabato waweza kututembelea kuanzia saa 2:30 asubuhi. Tutakuwa na ibada. Eneo ni hilo ambalo mmetajiwa, mmeelekezwa. Kwa hiyo tuwakaribishe kwa maswali ya aina yoyote, ya kwamba swali lako linahusiana na Biblia, swali lako linahusiana na Korani, imani zote, wewe njoo, vitabu vitakupatia majibu. Bwana awabariki.
Asante mtumishi wa Mungu. Na hivyo tumehitimisha mikutano yetu, lakini ni mwendelezo wa ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu, watu wa Mungu wakitayarishwa kwa ajili ya marejeo ya Kristo mara ya pili. Tunapofunga vifaa vyetu, karibuni watu wa Mungu wanaohitaji mazungumzo na sisi, tupo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ulikuwa na
Tutausema ukweli wazi wazi, Papa wa Roma ni wakala wa shetani, amejivika vazi la mwana-kondoo, kumbe ndani yake ni mbwa mwitu mkubwa.
Amejivika
Tutausema ukweli wazi wazi, Papa wa Roma ni wakala wa shetani, amejivika vazi la mwana-kondoo, kumbe ndani yake ni mbwa mwitu mkubwa.
Papa amejivika. Sikilizeni ndugu, niwaeleze jambo moja. Huyo Papa wa Roma ni wakala wa shetani
Anajifanya mwema tena aletae amani, kumbe ni wakala mkuu.
kwa watu.
Wake shetani.
Sikilizeni ndugu, niwaeleze jambo moja. Huyo Papa wa Roma ni wakala wa shetani
Anajifanya mwema tena aletae amani, kumbe ni wakala mkuu.
kwa watu.
Wake shetani. Tutausema ukweli wazi wazi, Papa wa Roma ni wakala wa shetani, amejivika vazi la mwana-kondoo, kumbe ndani yake ni mbwa mwitu mkubwa.
Amejivika
Tutausema ukweli wazi wazi, Papa wa Roma ni wakala wa shetani, amejivika vazi la mwana-kondoo, kumbe ndani yake ni mbwa mwitu mkubwa.
Papa amejivika. Huzunguka zunguka katika mataifa yote, hata maraisi hunyenyekea mbele zake.
Anajiita yeye Baba Mtakatifu, tena awezaye.
Kusamehe dhambi.
Kuzunguka zunguka katika mataifa yote, hata maraisi hunyenyekea mbele zake.
Anajiita yeye Baba Mtakatifu, tena awezaye.
Duniani
Kusamehe dhambi. Tutausema ukweli wazi wazi. Papa wa Roma ni wakala wa shetani, amejivika vazi la mwana-kondoo, kumbe ndani yake ni mbwa mwitu mkubwa.
amejivika,
Tutausema ukweli wazi wazi.
Baba
Papa wa Roma ni wakala wa shetani, amejivika vazi la mwana-kondoo, kumbe ndani yake ni mbwa mwitu mkubwa.
amejivika, ana mawakala katika kila pande zote. Lengo lao kubwa ni kupotosha ile kweli.
Ili dunia yote iwe pande wa yule mwovu, waje angamia.
Shetani
Bila kujua.
ana mawakala katika kila pande zote. Lengo lao kubwa ni kupotosha ile kweli.
Ili dunia yote iwe pande wa yule mwovu, waje angamia.
Shetani
Bila kujua. Tutausema ukweli wazi wazi.
Baba
Papa wa Roma ni wakala wa shetani, amejivika vazi la mwana-kondoo, kumbe ndani yake ni mbwa mwitu mkubwa.
amejivika,
Tutausema ukweli wazi wazi.
Baba
Papa wa Roma ni wakala wa shetani, amejivika vazi la mwana-kondoo, kumbe ndani yake ni mbwa mwitu mkubwa.
amejivika,
Tutausema ukweli wazi wazi.
Baba
Papa wa Roma ni wakala wa shetani, amejivika vazi la mwana-kondoo, kumbe ndani yake ni mbwa mwitu mkubwa.
amejivika,